Nuru ya Uislamu inakuletea.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu wapendwa, leo tuko katika Buyenzi ya juu, barabara ya pili, pembeni ya msikiti mkuu hapa. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Leo katika mwezi huu wa Shaabani tunaimarisha kila kitu, tunaimarisha kila nguzo, tunaimarisha kila nani, kila hatua ambayo tunaipiga katika maisha yetu. Mtangazaji wenu Abdallah Nduwimana Mukhtar, na kwenye microphone, kwenye kamera tuna shekhe wetu Abad Sauda, Shekhe Abubakari Abulaha Abule Lazer, mtu mzima, mtu mnene, mtu mtanda, kama gisi wanavyosema upande wa pili kule ukishavuka. Leo tuna maswali yetu matano na zawadi nono kwa mwenye ambaye atafaulu katika hayo maswali matano. Shekhe wetu khadhu yetu alisema hivi, tunarahisishia wale ambao wanafanya jitihada kwa kujibu angalau swali hata limoja, swali mbili, swali tatu. Akiulizwa mtu swali limoja leo, akilifaulu kwa ile limoja tu, basi anabakilia kwa ile limoja na zawadi yake itakuwa kiwango cha sawa sana swali lake. Na akifaulu kwa swali tano, kwa zile maswali matano, atakuwa amefaulu zawadi mnono, zawadi ambayo inang'aa kama dhahabu. Swali letu la kwanza leo tunauliza, tuna maswali matano. Swali la kwanza letu la leo ni kwa nini tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu mpendwa mtazamaji, kwa nini tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Swali letu la pili la leo ni Qur'ani iliteremka katika mwezi gani, na watu watupe ushahidi. Maarifatu dini lislam bil adilla, yani kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Swali letu la tatu tena leo, kwa nini mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi mtukufu? Watu tunautangaza tu mwezi mtukufu, mwezi mtukufu, na japo ipo katika zile miezi minne mitukufu. Kwa nini mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi mtukufu? Na swali letu la tano, swali letu la nne, taja nguzo tatu katika nguzo za Uislamu ambazo Muislam tajiri na Muislam masikini tunachangia. Nguzo tatu katika zile nguzo tano za Uislamu ambazo Muislam tajiri na Muislam masikini tunachangia sisi wote kwa pamoja. Na swali letu la tano ni kwa nini Mtume amefunga siku nyingi katika mwezi wa Shaabani? Basi maswali matano, zawadi nono kwa mshindaji, kipindi cha maswali na majibu, bila kusahau zawadi kwa mshindaji, zawadi nono, kipindi cha dawa mtaani, tunasambaza mawaidha, darsa mbalimbali kupitia mtandao wa kijamii. Channel yetu ya Rais TV Nurul Islam katika nani ya YouTube, ingia hapo, andika, utajiona, njoo ujibu maswali, njoo upate zawadi yako nono, alafu upate nafasi ya kufaulu na ujulishe dini yako ya Uislamu kwa watu wengine. Tunafanya kazi kwa bidii. Wale ambao waliotusukuma, wale ambao waliotusaidia kutubusti, wallahi wa billahi wa tallahi, Allah walipeni khairi, Allah wajongezeni katika mta wa pepo, katika bustani za pepo, pembeni na mtume wetu Muhammad, ile siku twende tukafufuke katika Jannatu Firdaus nuzula kabisa. Tunataka tuingie mtaani hapa leo, kitaeleweka insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi chetu cha maswali na majibu hapa barabara ya pili, tunaendelea kufanya kazi kama kawaida pembeni ya msikiti. Mashallah, hapa tunaona vijana wetu, mashehe zetu wanapiga kazi kama kawaida. Allah walipeni kheri, awajalieni katika vile ambavyo mnavyovitafuta duniani na wakutanisheni na sawabu za akhera kabisa. Tunaendelea na kipindi chetu bila kusahau kusubscribe. Ingia kwenye kipindi hichi, ingia kwenye channel yetu ya Rais TV Nurul Islam, upate mambo ya dini, mambo ya ndani ya dini, mambo ya katikati na Qur'ani. Je, tutafaulu ama hatutafaulu? Tuende kwa mashehe watuambie vipi dini yetu inaendelea na vipi mambo yanaendelea. Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Vipi hali zenu mashehe?
Salama kabisa.
Tunaona mko kazini kabisa.
Ndio.
Allah walipeni khairi, mashallah, na kutafuta riziki kabisa.
Amina kabisa.
Haya, mashehe zangu, japo mko kazini kwenu, alafu tujaribu kidogo kupewa tena dawa mtaani, sababu ni kipindi ambacho kinasambaza pia Uislamu katika njia zote. Na japo uko kazini na utafanya tena kazi ya Allah, sivyo Sheikh?
Ndio kabisa.
Haya, swali letu la kwanza sisi tunauliza, kwa nini tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ili tupate nini baadaye?
Sawabu na pepo.
Sawabu na pepo. Nani mwingine anaweza kumsaidia hapo? Naam Sheikh, unaweza kumsaidia?
Kwa sababu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Aha, unaweza katizama kamera huko wakuone. Aha.
Kwa sababu ni amri kutoka inatoka katika amri za Mwenyezi Mungu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio, ili mradi tupate nini mwisho wake?
Tupate afya na baraka kutoka kwake Allah.
Hicho tu.
Naam.
Hicho tu kabisa.
Na
kwa mujibu wa Qur'ani kidogo.
Kwa mujibu wa Qur'ani ili tupate mafanikio mema. Naam.
Tupate Barakallahu fik, jazakumullahu khaira kabisa.
ucha Mungu.
Allah ametupatia na kututeremshia sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani ili mradi tupate ucha Mungu. Ndio lengo la kufunga swaumu ya Ramadhani. Sheikh ametuambia, Sheikh jina lako nani?
Ismail.
Naam, Sheikh Ismail ametuambia tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ili mradi tupate ucha Mungu. Sheikh, swali la pili, Sheikh Ismail. Qur'ani iliteremka katika mwezi gani?
Qur'ani iliteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Una ushahidi?
Ndio.
Aha, unaweza kutuambia ushahidi?
Ndio nasikia hivyo.
Unasikia hivyo? Ni katika sura gani?
Sikumbuki kabisa.
Swala ya sura ujue. Nani anaweza kumsaidia? Naam Sheikh, unaweza kumsaidia. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Suleimani.
Naam Sheikh, Mfalme Suleimani. Ehe, unatusaidiaje? Qur'ani imeteremka katika mwezi wa Ramadhani. Una ushahidi? Unaweza kutupatia ushahidi?
Hapana, mimi sina ushahidi.
Hauna ushahidi?
Hapana.
Sasa umejuajuaje kama imeteremka?
Nasikia hivyo.
Unasikia? Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sheikh wetu Sheikh Suleiman anatuambia huwa mara nyingi yeye anasikia tu, anasema Qur'ani imeteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ila hana ushahidi wowote ule. Hana ushahidi wowote ule wa kusema kama kweli Qur'ani imeteremka, lakini anaisikia sikia tu, anaitaja taja. Inabidi tuwe makini Sheikh wa kuisikia, sivyo? Haya. Swali letu la tatu, kwa nini mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi mtukufu na japo haiko katika miezi minne mtukufu?
Kwa hapo kweli
Kwa hapo nakuvuruga Sheikh, unasemaje?
Ramadhani unaitwa katika mwezi mtukufu kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru Ramadhani ni mwezi ambao umeteremka katika Qur'ani, unatajwa kama umeteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Qur'ani.
Hicho tu.
Labda unirudie swali nisikie kiswali uliuliza.
Tunasema kwa nini mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi mtukufu na japo haiko katika miezi minne mtukufu? Sababu katika kalenda ya Kiislamu tuna miezi minne mitukufu, lakini mwezi wa Ramadhani haupo. Sasa kwa nini unaitwa mwezi mtukufu?
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unaitwa kwa sababu umeteremka katika miezi minne ya Ramadhani.
Miezi minne,
Mwezi mmoja wa Ramadhani.
Umeteremka nini humo ndani?
Umeteremka rehema nyingi sana.
Kingine kuna jibu unalo hivi lakini ni kama vile unanikataa. Nani anaweza kumsaidia katika sisi wote hapa? Naam, barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sheikh wetu anasema mwezi mtukufu wa Ramadhani unaitwa mtukufu sababu Qur'ani imeteremka, lakini leo sio sababu maalumu, lakini miongoni mwa sababu, ila kuna sababu ya msingi ya yo kuitwa mtukufu. Sawa Sheikh? Kuna sababu ya msingi ya yo kuitwa mtukufu. Basi tuende katika swali lingine. Swali letu la tatu ni kusema hivi: katika nguzo tano za Uislamu, nitajie nguzo tatu ambazo Muislamu tajiri na Muislamu maskini tunachangia.
Muislamu tajiri Maskini.
na Muislamu maskini tunachangia.
Kwa sababu moja, nguzo ya kwanza tunaweza kuwa tunachangia, hatuchangii imani, nguzo ya kwanza kwanza.
Ya pili.
Swali la pili, kwa sababu sisi wote ni binadamu.
Nguzo la tatu.
Nguzo la tatu bado.
Barakallahu fik. Nani mwingine anaweza kutusaidia hapo? Aha. Naomba nipeleke Sheikh, njoo hapa kidogo, njoo hapa kidogo. Njoo hapa kidogo, njoo hapa kidogo wakuone vizuri, wakuone vizuri. Kula hawajakuona vizuri kule. Haya. Kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Abdallah, sijui unaitwa nani?
Naitwa Idrisa Ali.
Naam, Sheikh Idrisa Ali. Uislamu una nguzo tano, sawa? Tunaomba ututajie nguzo tatu ambazo Muislamu tajiri na Muislamu maskini wanachangia.
Kutoa shahada, kusimamisha sala tano, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Shekhe amepatia kabisa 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 katika swali letu ambalo tumemuuliza.
Nguzo tatu ambazo Muislamu tajiri na Muislamu maskini tunachangia katika dini yetu ya Uislamu. Haihitaji uwezo wowote ule, wala haihitaji nini, sijui labda uwe na uwezo, uwe tajiri, umiliki mabilioni, ili mradi utekeleze. Afya yako, sijui nini yako, lazima hizo nguzo tatu zisimame. Kuna shahada, kuna sala tano na kuna swaumu ya Ramadhani. Lazima, sababu ni faradha kwa kila Muislamu, mwanaume kama vile mwanamke. Na shekhe wetu Idrisa, unaweza kutusaidia kwa swali la mwisho tu. Nadhani unafunga mwezi wa Shaabani.
Naam.
Haya, kama unafunga mwezi wa Shaabani, kwa nini Mtume kafunga siku nyingi katika huyu mwezi wa Shaabani akatuambia sisi pia tufunge siku nyingi?
Ni kwa sababu mwezi mtukufu wa Shaabani, kwa darsa ambazo shagasikia,
Jongea hivi kidogo, jongea hivi kidogo.
ni mwezi ambao unakusanywa matendo ya waja wote ya mwaka mzima, yanapelekwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu kule. Kwa hiyo Mtume kama alikuwa anafunga hizi siku nyingi katika huu mwezi, ni kwa sababu huu mwezi ufikie kupelekwa matendo yake, ili matendo yake akutane yuko kwenye swaumu.
Yakutana kwenye swaumu.
Yuko kwenye swaumu.
Na sababu lingine pia. Sababu kuna sababu limoja, hizi ni sababu ndio, lakini kuna ile sababu moja la msingi kabisa.
Ili ifike mwezi wa Ramadhani tuwe tumesha kama vile tumefanya mazoezi, tufike mwezi wa Ramadhani tuwe tumeshajiandaa.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Shekhe wetu Idrisa amepatia kwa 100%. Shekhe ametuambia hivi, tunafanya maandalizi kuhusiana na mwezi wa Ramadhani, ndio maana tumefunga siku nyingi, ama Mtume alifunga siku nyingi sababu mtu apate nafasi ya kujizoeza, hata ikifikia Ramadhani asipate usumbufu wa njaa sijui nini, kama alikuwa amefanya mazoezi mazuri huko. Na mchezaji mzuri wa mpira ni yule ambaye anafanya mazoezi kabla kipindi hakijafikia, kabla muda hajafikia, kabla mechi haijafikia. Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Hii zawadi ambayo tunataka kuiacha hapa, kadhi mkubwa atabaki kuyazungumzia baada ya karema. Aha. Kadhi mkubwa anatuambia tukuanzie maswali mwanzo, lakini haya ambayo umeyajibia basi yameshatoka njiani. Haya tukurudishe kwenye swali la kwanza. Nasikia wanataja wanasema bismillah kwa kutoa hoga kazi. Ndio. Kwa nini tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Labda unaweza kubaki na bahasha yote nzima.
Kwa nini tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni kwa sababu tumeamrishwa ndani ya Qur'ani, nikizani katika surati al-Baqara hivyo. Kama sikusahau.
Ndio. Na ili tupate nini?
Ili tupate ucha Mungu.
Ili tupate Barakallahu fik, jazakallahu khaira.
ucha Mungu.
Sheikh Idrisa leo ameamua, anasema mimi lazima nipate iftari ambayo itakuwa halali leo. Hii bahasha lazima ibaki katika mikono yangu. Naam Sheikh, katika vipengele vya watu ambao wanatakikana kushika bahasha hii bila kutizama ndani, uishike tu, uguse kama kuna ushahidi ama hapana. Haya, wewe umeingia ndani tayari. Umeyasoma?
Naam.
Umeshuhudia?
Cheki iko ndani? Cheki iko ndani.
Chungulia tu kidogo.
Bismillah. Ndio, nimeshachungulia.
Mbona unacheka sasa?
Kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu akikiona lazima atatabasamu.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Naam, kila siku hii bahasha mtu akifungua ndani lazima afurahi ama atabasamu ama acheke. Shekhe anakuambia kila ikifungua ukiona tu utafurahi sana. Naam shekhe wangu, swali letu la pili ni elimu. Qur'ani iliteremka katika mwezi gani?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Una ushahidi?
Ndio.
Utaweza kutajia ule ushahidi katika sura Maarifa dini al-Islam bil adilla. Tutajie tu basi sura ule ambayo unaongelea ule ushahidi kabisa.
Aya, Surati al-Baqara iliteremka Maka.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sheikh umesoma? Wewe unaonekana wewe umeonekana umetoka Saudia. Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sheikh anakwambia mara nyingi huwa mimi nahudhuria msikitini darsa ambazo zinatolewa na mashehe mbalimbali. Pia usisahau kusubscribe, ingia katika nani yako ya YouTube, andika channel ya Rais TV Nurul Islam, utajikuta leo. Petaka usipotaka insha Allah, labda mambo je vurugani, lakini kwa uwezo wa Allah utajikuta leo na unaona majibu yako ambayo anayatoa Sheikh. Naam, tunaendelea kipindi chetu cha maswali na majibu bila kusahau kusubscribe. Sheikh wetu ametupiga juu hadi chini, mbavu kushoto na kulia. Yani hapa natoka nishavunjika vunjika kabisa. Kitumaini kimenianguka, na hizi ni ishara ambazo tunaona tayari mchana mzima leo nitapigwa. Mara nyingi huwa nikianzaga hivi na nimalizaga nishapigwa kabisa. Sheikh. Naam, tunaendelea na swali letu la mwisho ambalo ulikuwa ukuwepo.
Kwa nini mwezi wa Ramadhani unaitwa mwezi mtukufu? Ni swali ligumu.
Ni kwa sababu kweli tutajitahidi kadri sisi tumefuata darsa.
Ndio.
Labda nadhani nikasema ni kwa sababu Mwenyezi Mungu aliupa cheo kwa vitu vingi sana. Alishusha usiku mtukufu. Na ni mwezi ambao ulioshuka Qur'ani, ndio kwa maana Mungu akaturuhusu tusaumu.
Barakallahu fik. Barakallahu fik. Sasa huyu mtandao unataka kitu na jina. Ni usiku gani huyu?
Usiku wa Lailatul Qadr.
Usiku wa Barakallahu fik, jazakallahu khaira.
Wa Lailatul Qadr.
Sheikh wetu Idrisa, mtu wa kwanza, swali la kwanza amelikula, amelimaliza, amepasua bahasha kama kawaida. Rais TV Nurul Islam, tukiingia mtaani jueni kama mambo yameanza, mambo haijaharibika, tunajiandaa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shekhe amepata futari, yani nitaitaje futari almunawwara au nitaitaje futari almafraha? Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sheikh Idrisa ni mtu wetu wa kwanza ambaye tukula bahasha ya zawadi mnono kabisa. Bahasha ya zawadi mnono kabisa ambayo haikuwahi kutokea kwa mshindaji yeyote yule. Mshindaji wa kwanza alikula hii bahasha alikuwa ni mtu wa Bwiza, Dada Mina ndo alikula, wa Mina Beauty Shop. Na mtu wa pili ni Sheikh Idrisa katika mtaa wa Buyenzi barabara ya 3, na ndo mwanzo wa kipindi Sheikh ameipasua. Sheikh, unajisikiaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Unaweza ukashuhudia kujamii kama kweli umepata ama hapana?
Nadhani kuwadhihirishia, lakini hapana kwa kufungua, kwa kuonesha.
Unakataa usifungue atakunyonga.
Unajua pesa ni fitna.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sheikh ananifurahisha sana, yani kama vile ananitekenya tekenya yani. Sheikh anakwambia siwezi nikaifungua, lakini nimeshuhudia kama ndani imo. Wallahi wa billahi wa tallahi, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Sasa Sheikh, unasemaje? Neno ni moja kabisa kwa ile ambalo unajisikia leo.
Naomba Mwenyezi Mungu anijalie mwisho mwema na anijalie kalimati la ilaha illa Allah wakati wa sakarati al-maut na anijalie ucha Mungu.
Amina. Amina. Pia kamera yetu ya Rais TV Nurul Islam ambayo inakuja kukuchekesha leo, yani inakutekenya kabisa.
Endeleeni hivyo hivyo kwa sababu dini ya Kiislamu inahitaji bidii ili izagae sehemu zote, kwa sababu tupo hapa katika mtaa wetu wa Buyenzi, lakini pako wenye hawajabaitikia kuwa na nuru ya Uislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo gisi mnavyofanya hivi, wengine wanaweza kuvutiwa na Uislamu wakaingia katika Uislamu.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Nam shekhi wangu Abad Sauda, tunaanza mwanzo bado ungari mzuri na mwanzo ungari wa machozi kwetu sisi. Mwanzo ungari mzuri kwenye kamera na kwenye channel, lakini mwanzo ungari mbaya kwangu mimi sababu nimepigwa. Mzigo ambao nimekuwa nao, mzigo umebaki katika sehemu ambayo ilitajika leo. Basi riziki yako shekhe, inna Allaha yarzuqu ma yasha bighairi hisab. Sivyo shekhe? Haya, Allah anaweza kukupa katika njia nyingine, labda angegusa huko angefanya chochote. Kimemleta hapa ndio kimemfaidisha kabisa. Basi tunaenda tumalizane na kipindi cha kwanza. Bado tungali tunawatafuta Waislamu katika manyumba zao, katika sehemu zao za kazi. Allah walipeni, Allah wajalieni kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.